Kuwa mke unajiandaa baada ya kumpata mwanaume wa kukuoa au unajiandaa kipindi cha usichana wako kama binti?
Unajiandaa kipindi cha usichana wako kama binti. Ndio maana sisi mtoto wa kike utakuta unaingia kufua ukiwa mdogo, lakini kaka anafuliwa. Mtoto wa kike utaingia jikoni kupika, lakini kaka haambiwi hata kukata nyanya wala kitunguu. Kwa hiyo unapokuwa na mahusiano unatakiwa ufanye vile vitu ulivyofundishwa. Unatakiwa umpikie mpenzi wako, unatakiwa umfulie, na hayo ni wajibu. Umesikia? Kwa sababu hata mwanaume alipokuwa kwa mzazi wake alikuwa anafanyiwa. Kwa mwanaume anapoenda kwa mwanamke wake anatarajia afanyiwe vile nusu vitu alivyokuwa anafanyiwa na wazazi wake. Kama kufuliwa, kupikiwa. Ni nadra sana kumkuta mume wa mtu arudi nyumbani tena kuingia jikoni wakati kuna mke pale. Na hivyo ndo vitu ambavyo vinaongeza upendo na thamani ya mwanamke kwenye mahusiano. Ipo siku kitanda kitachoka, si unaelewa? Utashika mimba, itafika kipindi huwezi kumpa starehe ya kitanda kama ulivyokuwa unazoea. Itafika kipindi umeumwa, huwezi kufanya vile ulivyokuwa unafanya mwanzo. Itafika kipindi tunazeeka, huwezi kukaa dog style kama ulivyokuwa unakaa mwanzo. Sijui unaelewa? Kitu gani ambacho kitamfanya mpenzi wako au mume wako azidi kukupenda? Mapishi yako, hekima yako, mwanaume wako unavyomweka smart, akitoka barabarani amenukia, sijui unaelewa? Unavyompokea, kauli zako wewe mwanamke kwa mwanaume wako. Wanaume hawapendi kelele, wanaume hawapendi kufokewa, wanaume hawapendi fujo. Heshima ni ndoa. Umesikia? Tusidanganyike kama mabinti wa kike.